Sisi leo tulikuwa na mkutano wa wananchi wote wa kijiji cha Qurus. Ni mkutano ambao nimeuita baada ya kupokea malalamiko kwamba wana tatizo la mtendaji wa kijiji ambaye anaitwa Joseph Amnaai. Ni mtendaji ambaye hahudhurii katika ofisi yake mara kwa mara, lakini amekuwa na tabia ya kudanganya pia kwamba amekuwa na majukumu mengine, kwa hiyo anashindwa kufanya haya ambayo ni ya kwake kabisa ya kikazi. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba mtendaji huyo anatuhumiwa kwa kuingizia hasara kijiji hiki, kwamba alitumia mbinu chafu, mbinu za kiwizi kutoa pesa za halmashauri ya kijiji, kwa maana ya pesa za wananchi ambazo zimechangwa. Lakini pia kuna pesa ambayo inatokana na 10% ya mauzo ya ploti zilizopo kwenye kijiji hiki, lakini 10% pia ya mauzo ya wananchi wengine wakiwa wanauziana ardhi. Kwa hiyo anatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kupotea kwa shilingi zaidi ya milioni 6 za wananchi. Lakini bahati mbaya zaidi huyu mtendaji anashirikiana na mtendaji wa kijiji kingine ambaye aliwahi kuwa mtendaji kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo wametengeneza cheni yao ya upigaji katika halmashauri hii, kwamba yule wa kule kijiji kingine anakuja kusainishana na mtendaji huyu mpya, kwa sababu inaonekana kule majina ya watia sahihi hayajabadilika. Kwa hiyo wametumia hiyo mbinu, wametoa pesa huku wanapeleka upande mwingine. Kwa hiyo yule mtendaji aliyeondoka tunamtaka hapa aje, kwa sababu ameshiriki na yeye kutoa pesa zetu. Mtendaji wa kijiji cha Gidbaso anaitwa Dominic aje kwenye kijiji hiki mbele za wananchi pamoja na mtendaji katika kijiji alichokuwa amefanya kazi awali, kijiji cha Dofa pale. Pesa za mauzo ya 10% ya kijiji kwenye kijiji cha Dofa pia hazipatikani. Hata juzi alikuwa ameshiriki kutoa taarifa ya uongo mahakamani kwamba anafahamu mauzo yalifanyika kwenye kijiji cha Dofa, shamba lenyewe halijulikani, lakini yule mtu ambaye alikuwa amemtumia kudhulumu haki ya mjane zaidi ya milioni 28 kwamba imetumika kununua ardhi ambayo iko kijiji cha Dofa. Kwa hiyo wananchi wa kijiji cha Dofa pia wanahoji kama ardhi iko kwenye kijiji cha Dofa, basi na sisi tungepata 10% ya mauzo hayo. Kwa hiyo kule hakuna 10%, na kwa sababu ardhi yenyewe inayozungumzwa ni hewa, kwa sababu huyo mtendaji tabia yake ya upigaji sasa imempeleka mpaka kutoa taarifa ya uongo mahakamani kwenda kudhulumu haki ya mjane. Kwa hiyo huyu mtendaji ni mtendaji ambaye yani ameonyesha mfano mbaya katika watendaji walioko katika halmashauri ya Karatu. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba leo tumefunga ofisi, tumefikisha malalamiko yetu ngazi za juu. Kwa hiyo kutoka hapa leo akitaka kufungua ofisi hii ni mpaka aje mbele za wananchi, afungue ofisi, atoe taarifa, tupate taarifa ya mapato na matumizi, lakini pia tupate pesa zetu. Hatutaki ubadhirifu katika mambo ambayo katika kata hii tangu nimepata nafasi ya udiwani nimewatangazia wananchi wangu ni pamoja na mambo kama haya kwamba hayatatokea tena, na ninaamini hapa kwa kijiji cha Qurus ni mwisho, ni mwisho kwa maana ya vijiji vingine vya kata ya Qurus. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Mabadiliko ni vitendo. Kwa hiyo kile tulichozungumza kwamba kwanza tunapinga hii habari ya mtendaji kuharibu kijiji kimoja anapelekwa kijiji kingine. Hii habari tunapinga na hatutakubali. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunayafanya ni kwamba mtendaji akiharibu kwenye kijiji hiki, mambo yake yote yaishie kwenye kijiji hiki. Hatutaki tena hii habari ya kuhamisha hamisha. Na hata hizi salamu pia zimfikie Mheshimiwa Rais kwamba sisi madiwani ambao tunapiga vita ubadhirifu unaofanyika katika halmashauri zetu tunaonekana wabaya. Sisi huu ubaya hatutauacha, tutaendelea kuwa wabaya kwa sababu tunapaza sauti pamoja na vitisho vingine vyote vilivyopo katika halmashauri hii kwamba ukipaza sauti unauawa. Sasa sisi kwanza tumekubali, yaani mtu kama mimi niko tayari kufa kwa ajili ya wananchi wangu. Kwa hiyo sitajali hivyo vitisho kwamba ukipaza sauti utauawa, lakini pia wananchi wa Karatu bado tutaendelea kumkumbuka mwalimu wetu, afisa elimu Mwalimu Goi ambaye alipigwa risasi baada ya kupaza sauti kuhusu pesa za elimu maalum ambazo zilikuwa zimeliwa pale halmashauri. Mimi kama diwani, mimi kama mwananchi mzalendo wa Karatu, napaza sauti zangu zifike kokote na sitaogopa vitisho. Ndio maana tunasema kazi iishie hapa hapa. Akiharibu hapa anamalizikia hapa hapa.
Kama wanaamini kwamba mkurugenzi anawalinda, sisi tutashughulika na mtu yoyote katika halmashauri hii, haijalishi mkurugenzi au wakuu wengine wa idara, sisi tutashughulika naye, lakini yoyote yule mwenye nia njema tutafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo shughuli imeanza ili kukata hii cheni. Tumeanza leo hii cheni ya kulindana katika ubadhirifu wa fedha za umma. Hii cheni tunaanza kuikata leo. Tukitoka hapa tukigundua kama ni ngazi za juu, tukitoka hapa tunaenda ngazi za juu kwa maana ya mkurugenzi, tukigundua tena ubadhirifu ni wa aina hii, sisi tuendelee kufunga tu. Hakuna tatizo. Kwanza hakuna pesa ya serikali kwa maana ngazi za kijiji, hakuna pesa inayotoka bila mwenyekiti wa kijiji kujua, bila kamati ya fedha ya kijiji hicho kujua. Kwa hiyo mtendaji hana ubavu wa kutoa pesa mwenyewe. Ndio maana kwenye kijiji hiki wao wametumia mwanya kabla hawajawabadilisha watia sahihi, mtendaji wa zamani akatumika na huyu mpya anayeingia. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi hapa. Kwa hiyo tutakuwa makini zaidi, na katika kata ya qurus mimi na wenye viti wazuri sana wa vijiji. Zipo kamati za fedha zimeundwa vizuri kabisa, lakini utaratibu wa utoaji wa pesa watia sahihi wengine sasa hivi wanahusisha pia wananchi. Kwa hiyo katika watia sahihi wale kuna watia sahihi wawili ambao watatokana na wananchi.
Sasa pengine wito wako nini kwa wananchi wakati wanasubiri jambo lao litatuliwe?
Kitu kikubwa ni kwa maana hili la kijiji cha qurus ni kusubiri, kwa sababu tumetoa siku tatu. Baada ya hizi siku tatu taarifa ya serikali ya kijiji italetwa, wananchi watasomewa taarifa yao, watahoji kila kitu, kila kitu kitakuwa uwazi. Lakini tutaendelea na mikutano yetu katika kata ya qurus kama kawaida. Ipo mikutano ambayo tutafanya baada ya bajeti kuu ya serikali kupita. Tutakuja kwenye mikutano kueleza sasa kwamba katika mapendekezo ya bajeti tumepata nini na nini. Sasa kitendo cha mtendaji kukwepa kwepa kunaonesha kuna cheni fulani, ndio maana haogopi. Sasa tukipaza sauti kule juu, kama kule halmashauri kuna mtu anamlinda, sisi tutashughulika naye pia, kwa sababu ukiona panya anamchezea paka ujue shimo lake liko karibu. Sisi tunaanza kuziba mashimo, tutafuata mpaka kule halmashauri mpaka hii cheni inaisha. Lakini kwenye hili la in charge wa zahanati ya qurus, huyu daktari amekuwa kila mara amelalamikiwa sana na jambo hili, hata mkuu wa wilaya anafahamu, mganga mkuu wa wilaya anafahamu, mkurugenzi anafahamu. Kwa hiyo kwa sababu leo tumefika hatua ya mwisho, sisi tunatoa taarifa tu. Wiki ijayo hili tuliofanya kwa mtendaji tunafanya pale zahanati pia. Kwa hiyo hata serikali ya wilaya ijue kwamba huyu mganga wiki ijayo anaondoka, na sisi tukisema anaondoka hatutanii hata kidogo.